Niko zangu Tabora na nipo wilaya ya Nzega na nimekuja kwenye exclusive interview na huyu Mtanzania ambaye hana mikono lakini ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi. Tupo mtaa gani?
Mtaa Msoma Road, shina namba 9, ambao unapatikana hapa Nzega mjini.
Nzega mjini. Sawa.
Jimbo la Nzega mjini.
Sawa, tuko na Hamis ambaye atatuonyesha mambo mengi sana ambayo huenda tulikuwa tuyafahamu. Ana uwezo mkubwa wa kula chakula kwa kutumia miguu, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo mengi ikiwemo kunywa soda, kutwanga vitu mbalimbali pamoja na vitu vingine ambavyo tutakuonyesha hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Lakini kwa kwanza tutaanza na issue ya kula msosi, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Haya, sawa. Haya. Katika hali yake hii unaweza ukasema kwamba pengine hawezi kula, hawezi kulima, hawezi kunywa soda pamoja na shughuli nyingine, lakini hiyo ni tofauti kabisa kwa sababu hapa tunamuona ndugu yetu akiwa anakula kwa kutumia mguu. Hana mikono yote miwili, lakini ana uwezo wa kula kutumia miguu. Lakini pamoja na hayo pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kunywa soda pamoja na vitu vingine. Sasa leo hii tumekutana naye hapa na ripota wako wa Ayo TV pamoja na millardayo.com. Nimefunga safari mpaka mkoani Tabora kwenye wilaya ya Nzega na tumekutana naye. Kuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza naye kiundani zaidi ambayo yeye mwenyewe atatuambia, ambayo huenda tulikuwa tuyafahamu. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Kwanza ndugu yangu, habari ya leo?
Salama, tunauaje?
Safi bana, mambo vipi?
Safi tu. Hamisi Lugonda.
Hapa Tabora unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli ya kilimo na mambo ya mziki.
Yaani unacheza mziki?
Mziki wa kiasili.
Na umeanza muda gani?
Nianza mwaka juzi.
Na una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Na umri wa miaka 39.
39. Una watoto ngapi?
Na mtoto mmoja.
Umeoa?
Alioa baadaye akaondoka mwanamke.
Mligombana au?
Hamna, kulingana na hali ilivyo tu ulemavu.
Sawa, mtu akikuangalia hivi anaweza akasema labda pengine kula labda inategemea ulishwe, lakini hapa tunaona ni tofauti.
Hamna, yani mimi waga nakula mimi mwenyewe kutumia kijiko. Sio kwamba nategemea kulishwa. Kuvaa nguo navaa, kuoga naoga, na hata kuvua samaki navua.
Na hii umejifunza wapi?
Alifundisha baba yangu, akasema kwamba sio kwamba unakuwa unategemea kulishwa tu. Bora uanze kujifunza wewe mwenyewe unatumia kijiko. Unaweza ukaondoka ukaenda peke yako sehemu nyingine ukategemea kwamba uanze kulisha wengine, hawajui hata kumlisha mtu. Bora ujizoeshe wewe mwenyewe. Nikajifunza mambo ya kuanza kula mimi mwenyewe.
Na ulizaliwa hivi hivi au?
Hamna, nilizaliwa hivi hivi. Vyakula vyote nakula hivi hivi kwa kutumia kijiko.
Na kupika je?
Kupika naweja.
Unaweza kupika pia? Endelea kula. Baada ya kumaliza kula chakula na kunywa maji, sasa tumemletea soda ili aweze kuifungua, na anaifungua mwenyewe. Ngoja uone. Na hii umejifunza muda mrefu
Hamna, sijajifunza muda mrefu. Nimejifunza sasa hivi tu.
sasa hivi? Sawa.
Sasa kitu kimoja naomba nitawapigia show wana Arusha, mkae vizuri, mje mpokee.
Aha, sawa. Kwa hiyo dondoki wala nini?
Hamna.
Haiwezi kadondoka, naweka balance.
Safi kabisa.
Hata kwa kusimama anaweza kanywa. Hata kwa kusimama anaweza kanywa. Hata kwa kusimama.
Okay, baada ya kula zetu msosi, sasa hivi tunaingia shambani aweze kutuonyesha uwezo wake mkubwa ambao yuko nao kwenye swala zima la kulima. Ehe, kwenye kulima mzee unafanyaje?
Kwenye kulima natumia mabega.
Unatumia mabega. Hapa Tabora una shamba la ukubwa gani?
Heka 30.
Eka 30. Na unalima mwenyewe? Mwenyewe.
Natumia na ng'ombe, jembe la kuokota na ng'ombe.
Na ng'ombe.
Wakati mwingine viazi nalima mimi mwenyewe.
Unalima mwenyewe vitu vya kawaida.
Viazi, matuta ya viazi.
Sawa. Sasa atatuonyesha jinsi ambavyo anaweza kupalilia pamoja na kuchimba shimo hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com kwenye hii exclusive interview kutoka Tabora. Haya. Tuanze sasa kulima.
Lekanaga wakati baba.
Endelea. Fanya kama unalima umbali mrefu, usichimbe shimo yani.
Sasa kuna watu kibao wako hapa ambao walivyoona tunazungumza naye wakaamua kusogea kwa sababu ili tukio limewastaajabisha sana, na wanasema kwamba hawajawahi kuona kitu kama hichi. Kusema sio vibaya pia tupige nao story mbili tatu waweze kutuambia. Mzee, habari ya leo?
Salama.
Mzee nani?
Mimi kwa jina naitwa Dunia Venus au Rogers Venus.
Hili tukio umeonaje?
Of course kwamba kwanza nimeona mshangao mkubwa sana kumuona baba huyu hana mikono. Nimeangalia kama takuwa alikatwa, hajakatwa mikono, lakini kwa mpango wa Mungu ndivyo alivyozaliwa. Sasa alivyokuwa akivifanya, yani nimeashumu kwamba nitaka kuingiza imani za kishirikina. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu alivyokuwa anavifanya, kwa sababu ameweza kula wali, ameweza kunywa soda, ameweza kupalilia, ameweza kulima. Kwa kweli nikaona ni vitu vya maajabu kwamba Mungu ana makusudi yake.
Watu wanasema mzee hawakuamini, inaweza ikawa imani za kishirikina bana.
Hamna, ni imani, yani kutokana ni imani ya mtu tu. Mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza kunyima mikono afu akupa uwezo mwingine tena.
Ni uwezo wa Mungu. Mimi namshangaa Mungu tu jinsi Mungu alivyo. Yaani watu kama hivi tulivyo tu wengi tungemshangaa Mungu, wengine wana mikono wana miguu, lakini jambo la kusema tumwangalie Mwenyezi Mungu yani hatuna. Ndio kila mtu ajifunze hapa kwa huyu baba.
Sawa. Baada ya hii ngoja tukaangalia kachume mboga alafu aweze kututwangia kwenye kinu. Haya, sawa, ngoja tuende. Mtaa gani huu?
Musoma Road.
Soma Road. Haya, sawa. Tuko mtaa wa Soma Road na watu kibao wamefika hapa kwa ajili ya kuja kuangalia jinsi gani huyu Hamisi alivyo na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo mengi. Sasa tunaenda kwenye hatua ya kuchuma mboga alafu baadaye atatusaidia kuitwanga.
Hiyo miba maskini. Sasa ungemuinamishia kwa kule.
Haya, sasa twende kule sasa. Sasa hivi anaenda kumimina. Sawa, kwa hiyo amemaliza, anarudisha kinu ndani. Ngoja arudishe kinu ndani. Imejaa mzee, imejaa?
Imejaa, imejaa kabisa, hakika, hakika imejaa.
Sawa.
Baada ya kumaliza mazoezi ambayo tumeyafanya hapa, sasa na vango yake, alafu tuweze kuangalia utaratibu mwingine unakuwaje. Pamoja na kuja hapa Nzega, pia tunaye kijana ambaye mara nyingi huwa yeye ndo anakuwa naye kwenye masuala mbalimbali ikiwemo shughuli zake ambazo anazifanya pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni mwenyeji ambaye kanipokea hapa Nzega, Tabora. Mambo vipi?
Safi, habari ya uzima?
Safi bana, mambo yanaenda eh?
Kama kawaida.
Mtu ambaye anakuangalia ni nani bana?
Mi naitwa Kamelo Aliamakwi. Napatikana Nzega, ndo nyumbani.
Unakaa na Hamisi pia.
Niko na Hamisi ambaye kwa jina la shughuli anaitwa Homango ya Balogi kama kawaida.
Yeah, ambaye ye mara nyingi huwa mnafanya mambo gani tofauti labda na hii vitu ambavyo anavifanya
Sana sana tunazunguka katika usanii wa nyimbo za Kisukuma mikoa mbalimbali Tanzania.
na ana uwezo wa kufanya show, kuimba, kucheza nini?
Tunafanya show. Kucheza na vile vitu ambavyo naviangalia hapo na vingine zaidi. Tukiwa katika live tunafanya show live, huwa kuna vitu vingi vya kufanya.
Kwa hiyo tumeshazungumza na mzee, ametueleza mambo mengi na nafikiri kwenye video umeona vitu vingi ambavyo yeye anaweza kuvifanya. Lakini pia tuna mwenyeji wetu ambaye tumezungumza naye ambaye amenipokea hapa Nzega kwa leo na amezungumza mambo mengi sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo pamoja na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zote pindi tu zinapowekwa. Mimi naitwa Godfrey Thomas.